George Florian Sanga, nasoma mwaka wa pili kozi ya Bachelor of Accounts Information Technology IFM, ni mwenyekiti wa CASFETA-TAYOMI IFM. Gospel InReach ni mkutano wa Injili ambao tunafanya ndani ya mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Kwa hiyo huu ni mkutano ambao tunafanya katika mipaka yetu ya mikoa hii miwili, Dar es Salaam na Pwani, tukipeleka habari njema mahali huko. Gospel InReach mara zote huwa tunafanya kila mara baada ya kumaliza semista ya kwanza, na huwa tunafanya kwa interval ya siku 7, which means from Monday mpaka Sunday tunakuwa tunafanya mkutano wa Gospel InReach. Sababu ya kufanya Gospel InReach moja tu, lengo kuu ambalo tuliachiwa na Yesu Kristo au agizo kuu ambalo tulipewa kutoka kule kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 15, Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo hili ndiyo lengo kuu ambalo linatupeleka kufanya Gospel Mission. Umuhimu wa kufanya mikutano hii au Gospel InReach ni kwanza, tunakutana na familia mpya ya wanaoamini na wasioamini, ambapo kwa familia ya wasioamini au wale ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ni wakati sahihi wa kuwapelekea habari njema kama ilivyoelezwa kwenye kitabu cha Warumi ambayo imeandikwa na Mtume Paulo 1:16 kwamba Injili ni habari njema. Kwa hiyo tunawapelekea habari njema. Lakini kwa jamii ya wanaoamini ni fursa pia ya kutiana moyo kama ilivyoelezwa kwenye kitabu cha Waebrania 10:25 kwamba ndugu, msiache kukutanika mkionyana kila siku kadri muonapo siku ile ya karibia. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa kufanya Gospel Mission. Yeah, of course tunafanya vitu vingi sana tofauti na mkutano. Vitu ni vingi sana kiasi kwamba mtu akifika hawezi kosa cha kufanya. Kuna wapishi watapika, pia kuna issue ya socialization with the new family ambayo tunaikuta, lakini pia kuna matukio ya hisani au charity events tunafanya pia, mambo ya usafi, kuna mtu anapenda usafi, tutafanya kila kitu unachojisikia, kupasua kuni, wale wanaume tough men ambao wanasema kweli, yani nguvu ipo. Kwa hiyo kazi ni nyingi sana, usikose. Kazi ni nyingi za kufanya, zinakuhitaji wewe. Yeah, asante kwa swali zuri. Mwaka huu mkutano wetu utafanyika Kibaha, Pwani, picha ya ndege, kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu tarehe 2. Yeah. Yeah, asante kwa ajili ya swali zuri ambalo umeniuliza. Vitu vya kuzingatia, tunasema as always we have this slogan, tunasema pray, participate and contribute. Kwa kitu cha kwanza ni kuombea jambo letu, kwa kuwa tunajua ni jambo la kiroho na sio kwamba shetani analifurahia. Kwa hiyo the first thing you need to pray for it, lakini pia kutoa mchango wako shilingi 50,000 kwa memba, na Mungu atakubariki sana sana. Jambo jingine la msingi kabisa ni kushiriki. Tunaamini ushiriki wako katika mkutano huu ni wa muhimu sana. Uwe unatoka CASFETA-TAYOMI IFM, uwe unatoka sehemu yoyote, kama unatamani kushiriki mkutano huu, ongea na viongozi, ukiweza ongea na mimi mwenyewe utashiriki. Lakini pia na waasa kusoma sana neno la Mungu, kwa kuwa tumesema ni habari njema, na habari njema zipo kwenye Biblia.
Kwa hiyo soma neno mpendwa, soma neno kila siku, ili tukienda tukaitangaze habari njema ya Yesu Kristo. Jambo ambalo naweza nikakushauri kuhusu na Gospel Mission au Gospel InReach ni kwamba mimi mwenyewe I am the living testimony. Mimi ni ushuhuda unaoishi kwenye mikutano hii. Nimeona ikinisaidia sana sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye hajawahi kushiriki, unaweza ukawa ni mwaka wa kwanza, mwaka wa pili au hata mwaka wa tatu hujawahi kushiriki. Nipende kukuambia kwamba mwaka huu 2025 usikose hii Gospel Mission. Kuna maombi unatamani yafanikiwe, hebu tuungane kwa pamoja tukapeleke habari hizi njema. Nina uhakika nakupa assurance ya kwamba God will be after your prayers after this mission. Kwa hiyo don't plan to miss this mission. Nina uhakika na hilo kwamba Mungu atakutokea. Mungu aliyetutokea sisi atakutokea na wewe. Mungu awabariki sana wote. Jipange kuhudhuria Gospel InReach. Pray, participate and contribute. Mungu akubariki.